Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Poa kama kawa?
Safi vipi?
Tatu kwa poa.
Hongereni bana kwa kufanikiwa kuingia katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Shukrani.
Ilikuwa ni safari ngumu kiasi gani msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka kufika hapa?
Msimu kama msimu ni ulikuwa mgumu sana kwa maana tuliweza kuanza msimu mwezi wa 7 mwaka jana mpaka mwaka huu, na unaweza kuona ni jinsi gani tumetumika muda mwingi kwenye michezo. Kwa hiyo naamini jana tumehitimisha, kila mtu anaenjoy.
Ilikuwa ni furaha kubwa kwenu kufika kwenye michuano ya Champions League na kumaliza nafasi ya pili. Bila shaka una neno la kusema pengine katika kile ambacho mmekipitia, lakini pia jitihada ambazo mlikuwa mnafanya.
Mimi naamini kila mtu katika kabineti yetu, katika timu yetu amefanya kila jambo lililokuwa zuri kwa upande wake. Sisi kama wachezaji tuliweza kusikiliza maelekezo ya walimu wetu na walimu wetu waliweza kusikiliza maelekezo yao wanaojipa wao na plani zao. Mimi naamini mpaka sasa hivi tupo ndani ya malengo yetu kwa asilimia kidogo. Inabidi tujiandae kwa ajili ya hayo mashindano, ndicho kilichobaki.
Ni mashindano magumu sana. Tumeona shirikisho mlikuwa pia mkishiriki, lakini kwa kuna tabu kidogo mnaipata. Hii mnajipangaje kuhakikisha kwamba huko kwenye ligi ya mabingwa hamwendi kitoto?
Mimi ninaamini sana katika maandalizi. Kwa hiyo light kama tutapata maandalizi mazuri kuelekea hayo mashindano, naamini katika squad yetu kama nini umeona kwa msimu huu tumepata majeruhi wengi. Kwa hiyo ninaamini walimu wameona, viongozi wameona waongeze wapi, wapunguze wapi, yale mazuri yalionekana katika msimu huu mimi naamini wataendeleza na yale mapungufu kuyaondoa kabisa. Naamini tutaenda vizuri kwenye hayo mashindano.
Kapteni, unakiri Faisal Salum msimu huu kwenye kikosi cha Azam ameongeza kitu na pengine unatambua kile ambacho amekifanya?
Faisal kama Faisal ni mchezaji mzuri kutoka alipokuwepo huko mwanzo. Alikuwa ni mchezaji mzuri na alikuwa akifanya mambo mazuri. Kuja katika timu yetu amekuja kuongeza kitu. Ukiangalia ni amehusika kwenye magoli mengi ya timu yetu na ameweza kuisaidia timu yetu mpaka kufika hapa.